Wakazi wa Lanet, kaunti ya Nakuru, wanalalamikia utovu wa usalama katika eneo hilo kufuatia ongezeko la visa vya uvamizi na wezi waliojihami na silaha. Wakazi hao wanaelezea kwamba genge hilo limesababisha vifo vya watu wanne katika muda wa miezi 8 iliyopita. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge atueleze zaidi.
Wakazi wa eneo la Lanet wana hofu tele kufuatia kuongezeka kwa visa vya uvamizi vinavyotekelezwa na kundi la vijana wanaosafiri kutumia pikipiki. Mwathiriwa wa hivi majuzi kufariki ni Sajini Hezron Change aliyedungwa kisu katika eneo hili mita chache kutoka kituo cha polisi cha Lanet.
Yeye alikuwa tu anafanya mazoezi yake ya asubuhi, akapatana na hao mikola wakamdunga visu.
Mary Kamaru ameachwa mjane kufuatia kifo cha mume wake eneo la Posta Aprili tarehe 20.
Alidungwa visu tatu, moja ilikuwa ya shingo na zingine mbili za tumbo.
Ingawa kesi hii iliripotiwa kituoni Lanet, mama huyo wa watoto watatu anaeleza kwamba hakuna hatua iliyochukuliwa.
I've been going to the police station. Hakuna jambo lolote ambalo limefuatiliwa.
Winnie Ngugi ni mkazi mwingine. Anatuonyesha sehemu ambako mume wake alivamiwa usiku wa Julai tarehe 8 alipokuwa akirejea nyumbani.
They were six in number. At first waliarrive watatu wakiwa na motorbike, hao walikuwa na kisu, alafu wengine wakaarrive wakiwa na nyundo.
Wezi hao waliondoka na bidhaa za mume wake wakimwacha na majeraha mabaya kichwani.
Lakini kwa kichwa aligongwa, hata ameshonwa mara kama nne hivyo.
Wanabiashara nao hawajasazwa na ukatili wa wezi hao.
Walikuwa na nyundo na mmoja alikuwa na gun mrefu, so wakaanza kutugonga wakiitisha pesa. Nowadays nafunga saa 1 on dot nishafunga, na earlier then nilikuwa nafunga saa 3.
Akizungumza na NTV kwa njia ya simu, kamanda wa polisi wa eneo bunge la Lanet, Lilies Wachira, alitupilia mbali ripoti hizi za utovu wa usalama. Wakazi sasa wamesalia katika njia panda. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.